Busy sana pale, siwacheki nimefagia fagia asubuhi pale nini kufunga funga kile kibanda nini.
Kawaida mwanangu, kawaida. Basi tuketi pale kidogo, kwa mchongo ambao umenileta kaka.
Sasa niambie, umesema una mchongo, mchongo wenyewe ni gani sasa?
Mchongo wenyewe ni mchongo mrefu kaka.
Una pesa?
Hiyo picha yenyewe
Jua mimi sitaki dibizi hizi ni bibi za kishamba, mimi nataka mchongo wenye hela mwanangu.
Kaka sasa huo mchongo ndi
Oh, mwanangu vipi?
Kaka yule madam mimi nimemwona kwenye ndoto.
Mada yupi?
Yule ambaye yapita.
Ah, una uhakika gani?
Mavazi yake ni yale yale. Fananisha mtu ovyo ovyo. Kwani kuna watu wangapi huku mitaani mimi kama yule? Nguo ni zile zile na height ni ile ile. Mimi sijafanikiwa kumuona uso sababu alikuwa yuko kwenye giza. Lakini mimi mtu ni yule na nakwambia mimi kaka mimi nitakuja mfanyia.
Sasa mwanangu siambiwa mambo yake tayari umeende.
Ni minyo usiku ankuja ni minya. Ni sio kwamba ni zile jokes zetu za kila siku ile madha amekuja ni minya. Lakini hayo mambo yamechosha hapa mtaani, ile madha amechosha hapa mtaani mwanangu, nyumba karibia zote. Na mimi nakwambia kaka mimi nitakuja muonyesha.
Una uhakika sio?
Utaingiliana kwenye rada zangu mimi nitamwakilisha.
Poa, mimi basi acha niende pale home kamalizie malizie. Si wajua leo ulikuwa nimeshikika sana pale, mzee amekuzile kazi zake nini. Nataka kija niwe nishamaliza kabisa.
Awe ni chonjo akamalizia malizia.
Vipi Swahiba? Mwana tangu nilipokuja na kuona tu andika na nikiangalia time hivi muda bado mambo na kuyoyoma na sioni wanachama, kwani vipi?
Sijua sasa wakati wa likizo watu wamesafiri safiri, lakini kuna watu sita wamenipatia pesa, watatu wamenitumia kwa M-Pesa, watatu wamenipa cash, lakini kuna hawa wawili hapa,
Kina nani hao?
Tausi na Sofi.
Basi ungewapigia simu ndio tukajua mambo, tuna information yao kabla hata mambo na ofisa hajafika hapa.
Haya, sawa. Waalaikum salam. Poleni kwa msiba uliowapata. Haina shida, mtumanie tu kwa M-Pesa, lakini Alhamisi ijayo usikose kuja kwa chama. Ofisa akija nitamwelezea.
Nani huyo?
Si ni Sofi amefiliwa.
Ana nini? Hampigie yote au sinaye tujue naye yuaje ama ni vipi?
Ah, sawa, acha nimpigie. Hapatikani.
Ulimleta wewe lakini huyo. Angalia sasa hivi matatizo ambayo tu yuko nayo. Ungeanza kumwangalia mtu kwanza sio kucheza chama. Haya, ona sasa huyo. Kila mara hapatikani.
Sisi sio wakati wa kulaumiana. Sikujua mimi singemuingiza kwa chama.
Wanachama huyu.
Wow.
Wa.
Ah, vipi? Mbona mko wawili hapa na muda umeenda? Wengine wako wapi?
Si unajua sasa ofisa ni holiday hizi. Sasa wengi wametoa taarifa lakini. Secretary atakwambia.
Ofisa, hapa niko na pesa za watu wanane. Lakini kuna huyu Sofi nimempigia simu akasema atanitumia kwa M-Pesa. Lakini amepata udhuru. Ameniambia yuko msibani, amefelewa.
Mwambie pole sana. Mwenyezi Mungu arehemu katika wakati huu mgumu.
Hapa nilikuwa niko harakati ya kupiga hesabu nikutumanie pesa yako yote.
Okay, ni sawa. Kwa hiyo wewe basi Wewe nipigie hiyo hesabu katika hizo pesa zenye mmechukua leo, unipee, alafu ndio niangalie venye nitaenda fanya.
Halafu ofisa, kuna kitu hapa tungeomba mambo na kutusaidia. Kuna huyu Bitausi. Saa hizi ni kikao cha tatu, hajawahi hata kufika na hatumuelewi. Kama unavyojua kwamba alichukua mambo tuna loni yetu. Simuelewi kabisa mpaka sasa. Sasa sijui kama utatusaidiaje ofisa.
Ana kikao cha tatu.
Ndiyo.
Na ni hatua gani mmechukua?
Tumejaribu kumfuatilia lakini hatuoni mwelekeo wake. Sasa hata yani hatujui chochote kwa kifupi.
Lakini wewe si ndio ulimleta?
Kweli ofisa, lakini sikujua kama itakuwa hivi. Naomba tusaidie ofisa.
Lakini mmezifahamu vizuri sheria za chama.
Ndiyo.
Ndiyo ofisa.
Sasa itabidi katika kikao kinachofuata tuongozane moja kwa moja mpaka nyumbani kwake, tukaweze kuchukua katika vile vitu vyenye aliandikisha, tukapiga mnada tuweze kurudisha pesa yetu. Mimi naona hiyo ndio njia iliyobaki peke yake.
Hapo ndo itakuwa sawa ofisa.
Vipi hesabu zangu?
Hesabu nimeshamaliza ofisa.
Sasa kwa kuwa sina muda, itabidi nipige picha tu, alafu nikienda tulia ofisini nitaandika polepole. Sasa mimi itabidi niwaache kwa sababu nilikuwa na kikao chengine nakimbilia, hata nakotoka natoka kwa kikao chengine, ndio maana nikachelewa. Sasa haya, mimi naenda, nitakuwa na wakati mwema.
Ah, sawa.
Sawa. Niambie Swahiba.
Poa.
Uko poa?
Nashukuru.
Mbona njia vichochoroni tena?
Natoka sokoni hivi.
Mbona juzi hukuja kwa chama?
Yaani nakwambia mambo bado yako moto moto ndugu yangu.
Mambo gani?
Sina hata pesa.
Sikupashe basi. Juzi nilitoka kwa chama. Wakasema leo si Jumatatu. Ikifika Alhamisi kama utakuwa haujaenda wala haujapeleka pesa mwenzangu, vile vitu ulivyoviandika unakuja kufuata hivyo hivyo. Ehe, habari ndio hiyo.
Yaani nakwambia sina pesa hata huu mzigo nauona. Basi ni pesa za mzee. Halafu kiubaya zaidi, vile vitu nilivyoviandika sijamhusisha hata mzee.
We.
Haya, nitafanya nini mimi?
He. Na alisema watakuja usipokwenda tu.
Naomba unisaidie swaibangu.
Swahiba, nitakusaidia kitu gani mimi mwenyewe sina hata shilingi. Nitakusaidia kitu gani mimi?
Wakumbuka ile siku uliniambia nikutafute kwa muda wangu.
Siku gani hiyo Swahiba?
Ile siku iliyokuja kwangu kibandani.
Oh, niambie.
Basi ndio leo, maana amenifika kooni.
Uko tayari kwenda sahihi?
Basi ndio hivi.
Sasa fanya hivi. Sasa hivi mimi naenda kwa mshemishe zangu sababu nimetoka kutumwa tu na mume wangu. Lakini nitakupigia simu. Twende zetu Jumamosi.
Jumamosi tena?
Jumamosi Swahiba. Sio mbali Swahiba. Jumamosi ndo tutaenda zetu. Mimi na mambo yangu amenikaa hapa hadi siwezi. Sawa. Sawa sawa.
Salamu alaikum.
Karibu mwenzako alikuwa hapa sasa hivi.
Alikuwa amekuja hapa kuripoti mambo ya mita yake imeibiwa ya maji. Nikamwambia hii ripoti kaipeleke polisi, watakusaidia.
Ni bwana haya.
Sasa nafikiri ni hao, lakini hatuwezi kujua kama ni wao. Mimi nimwambia niende polisi ataripoti.
Sawa.
Sijui na wewe unakuja una yapi?
Mimi nimekuja hesabu ile nyumba yangu ya kule bondeni.
Ndio.
Ile nyumba ya bondeni mzee, hatulali mimi na mke wangu.
Hamlali kwa sababu gani?
Sasa maana twasikia mishindo juu ya ukuta, nyumba yapilika michanga, inatusumbua.
Hata kuna wenzako wamekuja wakaniripotia kesi hiyo, lakini kila anayekuja hataji ni nani husika.
Sawa, mimi najua mke wangu yeye amjua. Sasa mimi nitakuandikia jina lake nikuletee.
Sawa, utakapokuwa niletea mimi pia nitamsamos ili nimuite tuje tukae na wazee wenzangu hapa.
Ni sawa mzee, sasa nilikuwa nataka kuchukua mzee wengine, lakini mke wangu ndo akaniambia nianze kwa mzee wa mtaa.
Kama maji yamezidi unga, itabidi sasa utafute ustadi anaweza kukusaidia.
Alikuwa nimeamua hivyo kwenda kwa ustadi, lakini mke wangu akaniambia nianze kwa mzee wa mtaa kwanza.
Au mfanya vizuri. Mfanya vizuri maanake lazima uanze chini, huwezi kwenda juu kwa juu.
Ah, ni sawa babu basi. Nilikuwa lazima nianze kwako sababu ile kwa sababu tutatoa vitu alafu ikaleta shida.
Kweli.
Haya.
Haya, sawa.
Haya.
Inaonekana kweli, maanake kila anayekuja anaripotia mambo ya uchawi. Itabidi sasa hilo jina likija tuitane hapo tuje tuyazungumze hapa.